Timu yetu kwa sasa hivi inapitia changamoto kubwa kutokana na muunganiko unakuwa ni mdogo, kutoka kwa muunganiko wa nyuma kwenda muunganiko katikati hadi mbele. Timu inakuwa haina balance. Timu ikiwa inaweza kuzuia haiwezi kufunga goli. Timu ikiweza kufunga magoli basi inaweza kuruhusu magoli nao zaidi ya hayo wanaofunga. Kwa hiyo timu yetu kidogo imepitia changamoto nyingi tangu tulipofunga goli 5 na Mtani. Nadhani timu haikuwa na confidence ile kubwa, ndio maana unaona timu kidogo kama hamna mwelekeo mzuri, lakini naamini Simba ni timu kubwa na Simba ni ile ile. Lakini kilichokuwa ndani ya Simba ni upalangano tu kwamba wachezaji kidogo kuna mtafaruku upo ambao sisi tunaweza kaa hatujui, lakini Simba bado iko imara. Ukizingatia Simba iliyocheza na Al Ahly, Simba iliyotoka 1-1 na Al Ahly, matokeo akaenda kwa 3-3 aggregate tulichotolewa tulitoka kwenye matuta. Simba ile sio Simba hii. Simba imecheza vizuri, Simba ilikuwa inaweza kuzuia, Simba inaweza kushambulia. Unaona timu inavyotengeneza mashambulizi, timu inavyoshambulia, timu inavyozuia, timu unaona kabisa inatafuta goli. Lakini Simba kwa sasa hivi ilikuwa kama ni timu inasukumwa, yani ni mtu kama ni mtu amechoka unamsukuma aweze kutembea, lakini naamini tu timu itakaa vizuri. Ni changamoto kwenye maisha ya mpira, ndivyo yalivyo. Mpira unakuwa siku zote hauwezi kuwa vizuri kila muda, lazima kuna muda utapitia changamoto ambazo zinakufanya uwe vizuri. Simba tumepitia kwenye changamoto ambazo mtajifunza. Ndio maana hata hapa mpaka sasa hivi Simba amemshusha kocha kutoka Nigeria, Benchikha, ambaye ni kocha mkubwa ambaye ametoka kuchukua Federation msimu uliopita mbele ya Yanga, ambapo wametoka 1-1, umetoka 2-1 hapa kule akatoka 1-0. Maana yake ni kwamba yule amepita kwa aggregate ya 2-1 kwa goli la nyumbani. Kwa hiyo ninachokiona kwa Simba kwa sasa hivi tunatakiwa tufocus na mechi hii inayokuja ambayo tunacheza na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Nao pia ni wazuri, ndio maana umeona hata juzi wakati wanacheza mechi yao na Wydad Casablanca walicheza mpira mzuri sana, walicheza kwa kuwaheshimu, walicheza kwa kuangalia, hawakulinganisha yeye na Wydad. Alirudi nyuma kuzuia na kushambulia kwa idadi ndogo ya mashambulizi, lakini alifaidika kwa sababu aliweza kuwadhibiti vizuri Wydad Casablanca hadi kupata goli lao ambalo ni goli la ushindi na goli lililowapa pointi 3 wa kuongoza kundi letu ambalo mpaka sasa wanaongoza wao Jwaneng Galaxy, ambao sisi tukishika nafasi ya pili, ASEC Mimosas ya tatu na Wydad nafasi ya nne. Lakini na timu yangu naiona ina nafasi kwa maana msimu uliopita Simba mechi 2 na pointi 0, lakini msimu huu mechi ya kwanza na pointi 1. Mechi ya kwanza msimu uliopita nadhani nilicheza mechi ya kwanza hapa na hawa wa Morocco, nilifungwa goli 3. Tena pia nikaenda nikafungwa na Horoya, lakini bado haijaniondoa kwenye confidence yangu kutafuta kwenda robo finali. Kwa hiyo mimi naona ni changamoto tu ambazo zipo katika makundi na nishazizoea kwa kila wakati. Kwa hiyo mimi naona mambo yatakuwa mazuri.
Kwa mtazamo wako, kwa mchezo mliocheza hapo kwa Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas, jinsi ambavyo mlivyocheza na mechi mnayokwenda kukutana nayo hiyo Jumamosi tarehe 2, kwa mtazamo wako unaona mtatoboa kweli kwa uchezaji ule?
Nadhani kila kitu ni nia na kila kitu ni mipango. Kama mipango itaenda sawa, nadhani hakuna kinachoshindikana. Simba ni timu kubwa na Simba najua jinsi ya kucheza hizi game. Najua jinsi ya kucheza ugenini, jinsi ya kucheza nyumbani. Na kukumbusha kwamba hata msimu uliopita wakati tunatoka hapa tunaenda Uganda kucheza na hawa nani Vipers, tulikuwa hatuna pointi, lakini tulipofika Uganda tukachukua pointi 3, tukaja tukachukua pointi 3 zikawa ni 6. Kwa hiyo tuna advance ya kupambana na kuchukua pointi 3 kule Botswana kwa ajili ya kuanza kwenye changamoto yetu ya kutafuta robo finali. Naamini tukipambana kwa uwezo tunaweza kupambana na tukashinda na tukawa kileleni mwa kundi.
Kuingia kwa huyu kocha, kwa mtazamo wako unavyoangalia, unadhani kuna mabadiliko yatakwenda kutokea hapo mbele?
Nadhani Benchikha ni kocha mkubwa. Nadhani kwa sasa hivi kwa Afrika Benchikha anashika nafasi ya 5 kwa ukubwa wa makocha barani Afrika. Benchikha ni kocha ambaye ametoka kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika akiwatoa Yanga. Benchikha pia amekuja Simba na full package ambapo amekuja na kocha msaidizi, amekuja pia na kocha wa fitness wa viungo. Kocha msaidizi wa Benchikha anaye miaka 30, zaidi ya miaka 30 amefanya naye kazi, ni kwa watu wanaojuana haswa katika kazi. Ndio maana kati ya makocha wote waliokuja Simba kwenye hii miaka mitatu iliyopita walikuwa wakija anaweza kaja akamkuta kocha msaidizi, kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, lakini yule kutokana na anafasaha na kazi yake amehitaji aje na benchi lake la ufundi, ndipo akaruhusiwa akaja na wenzake wawili wakawa watatu. Kwa hiyo imani yangu ni kubwa, na hata juzi ambapo sio alizungumza kwamba kila kitu amemwachia kocha, kuhusu kocha, kuhusu wachezaji, nani aingie, nani atoke, wanamhitaji nani, nani wanamhitaji, wamemwachia kila kitu kocha. Nadhani ndio mpira unavyotakiwa uende, kila kitu anatakiwa asimamie kocha. Ndio maana halisi ya mpira, ndio maana halisi ya benchi la ufundi. Naamini akiachiwa madaraka kila kitu na kukabidhiwa timu pasipo kuguswa, pasipo kuingiza siasa za mpira, Simba itafanya vizuri, kwa maana Benchikha ni kocha mkubwa, wanatakiwa tu wasimuingilie kwenye majukumu yake, na Yeye hata juzi alizungumza kauli kwamba haangalii ukubwa wa jina, anaangalia nani anampa kitu kizuri akiwa mazoezini.
Kwa muda uliobaki wao ambapo mnakwenda kukiwasha pale Botswana, unadhani huyu kocha Benchika anaweza akafanya baadhi ya mabadiliko yakaleta matokeo katika hiyo siku ya mechi ya tarehe 2?
Kwa sasa hivi Benchika anaweza kafanya kitu kidogo, kwa maana hata sasa hivi Simba ilipo wachezaji hawana fitness ya kutosha, wachezaji kidogo fitness imepotea, na naamini kwenye fitness hata ulifanya kwa ukubwa, kwa sababu wachezaji wana muda mdogo wa kucheza. Nadhani atatumia muda mdogo kwa ajili ya fitness na muda mdogo kwa ajili ya mbinu. Pia atapokea maelekezo kutoka kwa Kadena pamoja na Matola kuhusu timu itakavyokuwa. 70% anaweza akawachia kina Kadena na Matola, lakini akaingiza vitu vidogo ambavyo vinaweza kufaidisha Simba katika mechi hiyo. Lakini naamini kwamba ataongezea kitu na ataongezea vibe katika timu katika mechi ya Jumamosi.
Unadhani huyu kocha anaweza akaleta mabadiliko gani hasa katika upande wa wachezaji waliopo hapo? Labda anaweza akaendelea na wale wale au anaweza akahitaji kubadilisha wachezaji waliopo?
Mabadiliko yanaweza sio makubwa kwa sababu timu nadhani anayo hana hata wiki moja, lakini nadhani kikubwa atapokea maelekezo kutoka kwa watu waliowakuta ambao ni Matola pamoja na Kadena. Nadhani ndio atampa mrejesho mzima wa timu, kisha yeye kwa sababu ni mtu, ni kocha mkubwa, atayapokea na kuyaangalia na kupima kwamba ni kipi nifanye na kipi nisifanye. Naamini tangia alivyo approachiwa kwa ajili ya Simba, aliweza kuiangalia Simba na anajua kidogo mapungufu ya Simba alipo na mazuri yake. Kwa hiyo na imani kubwa anaweza akafanya kitu katika mechi ya Jumamosi.
Mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika sana na wengine wamediriki kusema kwamba Ahmed Ally akija Mbagala tutampiga. Hivi kwa upande wako wewe unawaambia nini au mashabiki wa design waliongea maneno kama
Huo sio mpira. Mpira siku zote ukipenda mpira wa matokeo ya kushinda, huo sio mpira. Mpira maana yake mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kusuluhu na kushinda. Sasa kama wewe unataka kusimama katika kushinda tu, sio ushabiki. Lakini kama mwanasoka unayetambua kwamba soka linashuka na kupanda, lazima usikilize na uangalie timu nini inahitaji. Yanga walipitia kipindi kigumu ndani ya miaka mitatu, walikuwa hata kombe moja hawana, lakini walipambana, walisimama mpaka sasa hivi timu yao iko imesimama. Hawakutoa maneno ya kashifa. Lakini kikubwa sisi tunapoona timu inapofungwa tunakimbilia kwa viongozi, tunakimbilia kwa Mangungu, tunakimbilia kwa wageni. Hiyo sio kitu fair. Tunatakiwa tuangalie Simba ndani ya uwanja inafanya nini, nini kinafanyika ili timu irudi katika morali. Kikubwa ni kupambana, kushirikiana viongozi, wachezaji, mashabiki na benchi la ufundi. Nadhani tutasonga mbele kwenye hilo, lakini tukizingatia kwenye haya maneno tunayoongelea hatutofika mbali, kwa sababu tunatakiwa tutatue ugonjwa ulioko ndani ya timu, sio kupangana kwa sasa. Tunatakiwa tutibu tatizo ambalo liko ndani ya timu, lakini tukianza kuongea kwa sababu kwamba labda viongozi wanafanya hivi, hata viongozi nao hawapendi Simba ikifungwa. Na wewe kaa ukifikiria, hata wewe unapokuwa kazini, hakuna mtu anayependa kazi yake ionekane ni chafu, hapana. Nao pia wanapenda timu isonge mbele ili nao wazidi kupanda juu. Ndicho ambacho mashabiki wenzangu nawashauri, tuweze kupambana, kushirikiana na viongozi. Haya maneno tunayozungumza kwamba viongozi sijui wanakuwa hivi, hapana. Simba wakati ilivyokuwa inashinda tunapata makombe, tulikuwa pamoja nao. Hao hao ndio ambao sasa hivi wako Simba, inatakiwa tuwe nao na kupambana nao ili tuweze kurudisha Simba katika hadhi yake na viwango vyake.
haya? Kwa mwenendo huu bado mna matumaini ya kufika robo finali?
Matumaini hapo tena makubwa sana. Matumaini hapo, na Simba stage hii anaijua vizuri. Stage hii anaijua vizuri, ndio maana nakwambia hata msimu uliopita ukichukulia jinsi tulivyoanza na tulivyomaliza, mambo yalikuwa ni mazuri. Mimi nina imani na timu yangu pale ilipo.
Watani wako wanakwenda kukutana na yule uliye suluhu naye hapa kwako, mmetoka naye 2-2, ukaenda kwake kutoka naye 1-1, na wao ndio kukutana naye tarehe 2. Una neno gani la kuambia
Kubwa ni kuheshimu Al Ahly, hata kama Yanga yuko nyumbani, kubwa atakiwa muheshimu Al Ahly. Al Ahly ni timu kubwa sana Afrika. Al Ahly ni timu ambayo ina quality kubwa ya Afrika. Al Ahly inatakiwa usicheze naye kwa mazoea, Al Ahly inatakiwa mheshimu, maana Al Ahly yuko na kila aina ya mchezaji. Al Ahly ni timu kubwa inayotakiwa kucheza kwa kuiheshimu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu Yanga na kwa shauri wacheze kwa ajili ya kitimu zaidi, kupambana, kuzuia wote, kushambulia wote, kaba wote, na mimi naweza kafanikiwa, lakini wakishindana na Al Ahly hapo kutakuwa kidogo kuna kasoro, kwa sababu Al Ahly si watu wa kupambana nao. Unatakiwa Al Ahly ucheze naye kwa akili, usipishane naye. Al Ahly ni timu nzuri sana. Kwa hiyo mimi ninavyoshauri Yanga nao ni timu nzuri, lakini ukizungumzia Ahly na Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kikubwa tu Yanga ingie tu kwamba natakiwa nicheze na Al Ahly vipi, sitaki kupishana na Al Ahly, hiko tu.
huyu kocha mpya wa Simba Kuja kwake unaona kutakuwepo na mapinduzi ya aina gani? Yaani mapambano ya aina gani kati ya kocha huyo na Gamondi? Unadhani kutatokea mambo gani? Yaani kutakuwa na ushindani wa namna gani?
Kwa sasa Simba nadhani wao kocha kama Benchikha yeye atakachokiangalia kwa sasa hivi ni kwa ajili ya timu ya Simba. Kwa maana ni vipi niweke Simba kwenye standard, ndipo wanaweza kusema kwamba naweza kupambana kidogo na Yanga, kwa sababu Yanga kidogo unavyoangalia confidence yao iko juu, wako na morali, fitness iko vizuri, na kocha Gamondi ameanza na timu mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi nadhani wachezaji wote anawajua na kuwatambua. Kwa hiyo ni timu ambayo imeshajuana na kocha na kocha na wachezaji washajuana na kocha. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa sasa hivi atakachokuwa Benchikha na kizingatia ni kwa ajili ya kujenga timu kwanza, angalie timu ilipo kwenye ile slow izidi kupanda kwenda juu kidogo, ndio unaona kwa sasa hivi kocha atakiwa azingatie hiyo.
Wengi wamekuwa wakisema kwamba ukiona upande mmoja kati ya hizi timu mbili kubwa Simba na Yanga, ukiona upande mmoja kuna matatizo, ujue upande mwingine kuna neema, kuna ushindi. Je, unadhani huu ni wakati sasa wa kuondoa matatizo yenu na kuyarudisha kwa upande wa Yanga?
Sisi Watanzania tunaishi kwa mazoea, kwa maana hatutaki kuamini kwamba mpira ni ushindani. Mpira ni ushindani vipi? Wanaamini kwamba Yanga ikiwa vizuri Simba haiwezi kuwa vizuri. Hapana. Mpira wa ushindani, naamini hata sasa hivi kidogo sisi tumekuwa kimpira, maana kwa sasa hivi unaweza kukuta Yanga, Simba wote wako kwenye upande wa group stage. Kwa hiyo naamini kwamba mpira wetu unazidi kukua. Tulikuwa tuna mawazo potofu kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatukuwekea maanani kwenye mpira, tulikuwa tuna siasa za mpira, lakini kwa sasa naona tunazidi kuendelea kwa sababu unaona mpaka timu zetu zote kwa group stage wanapambana kama hivyo, lakini naamini tukipambana kadri siku zinavyozidi kwenda, ule ujinga wa kuamini kwamba timu moja ikifanya vizuri, moja ikiwa inafanya vibaya, ndio mwenendo wetu wa Tanzania, ndio maana tutautoa huo. Lakini kikubwa sasa hivi ninachotaka ni kupambana na kuzidi kuonyesha confidence katika mashindano haya. Naamini hata Al Ahly anapokuja kupambana na Yanga kwa sasa hivi Tanzania, najua kabisa naenda kupambana na timu si nchekelea kwamba Ahly mwanzo walikuwa wanakuja Tanzania kwamba naenda kucheza, lakini hawekei maanani kwamba naenda kushindana, naenda kucheza na kushinda. Lakini kwa sasa hivi wakija Tanzania anajua kwamba wanakuja kupambana, maana anaweza akaacha pointi tatu, kwa sababu hata timu za Tanzania zimekuwa kimpira. Naamini pale Gaborone, pale Botswana tutatoka na matokeo mazuri. Kwa imani yangu tutapata na matokeo mazuri, na naamini timu yangu, na si mara ya kwanza kutoka na ushindi ugenini kama hii. Tumefanikiwa kwingi, tushawahi kufika kule Gendarmerie tukatoka na ushindi, tukaenda kule Mbabane Swallows nakumbuka tukatoka na ushindi wa goli 4. Kwa hiyo naamini Simba iko vizuri, na Simba naiamini katika stage hii, naamini itatufanya tufurahi na kuiona Simba yetu ikirejea katika ubora wake na katika hadhi yake.